Bwana Yesu asifiwe sana, mpendo wa Mungu popote pale ulipo, tunakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Na leo tuko ndani ya kipindi chetu pendwa Gospel Time ndani ya studio zetu za Chris TV, na tuna mwaliko hapa, nadhani mnamuona ni mtumishi wa Mungu. Tuenda tuongee naye mawili matatu, atuambie ili tuzidi kuelewa mambo ya Injili kiundani zaidi. Karibu sana ndugu,
Ya, tunashukuru sana.
na Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa mtumishi Samuel Joshua. Ndiyo.
Upandishe kidogo sauti ili watu wakusikie kule vizuri.
Ya. Okay. Ndio.
Kwa majina unaitwa
Naitwa mtumishi Joshua Samuel.
Joshua Samuel.
Ndio.
Asante sana mtumishi, na leo tumekujua na wafuatiliaji wetu pale wako wanakuelewa na wao wamekufahamu.
Ya. Ndio. Ndio.
Tunaenda kuongea naye mawili matatu kuhusu Injili.
Ndio.
Tukisia Injili, mtumishi wa Mungu, watu wengi waga wana maswali mengi kuhusu hilo neno. Injili ni nini?
Injili ni kutangaza habari njema ya Kristo.
Ya Kristo.
Ndio.
Kristo.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Ni kutangaza habari njema ya Kristo.
Ya ndio.
Ina maana kama neno la Mungu nadhani.
Ndio.
Mambo kama hayo.
Mambo.
Mtumishi wa Mungu, ulianza kuhubiri lini?
Nilianza kuhubiri siko na muda mrefu sana, hapana.
Ndio.
Nimeanza kuhubiri kama tukianzia 2020.
Kama 2020 huko.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Ndipo ulianza huduma. Kwa sasa una miaka kama 6 ndani ya huduma.
Ndio. Ndio.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Unafanyia huduma wapi wewe?
Kwa hapa niko Rumonge, nilikuwa nimealikwa kuhubiri, natumikia Bujumbura Kinama.
Aha. Bujumbura Kinama.
Ndio.
Ndio upo.
Bururi, barabara ya 11 namba 5, kanisa inayoitwa Grace de Dieu.
Aha.
Ndio. Yeah.
Grace of God.
Yeah.
Grace de Dieu.
Ndio.
Asante sana. Tumeelewa unafanyia huduma wapi, kanisa gani na kila kitu tushakipata.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, kuna watumishi wengi wa Mungu unakuta vishawishi vinakuwa ni vingi kwao.
Ndio.
Kwako wewe mambo yapoje hapo?
Yeah. Kwa hii tunashukuru Mungu kwa sasa. Kwa sababu ndani ya utumishi mtu anakutana na changamoto, majaribu marefu sana.
Ndio.
Lakini kuna kuvumilia na kunyenyekea.
Ndio. Ndio.
Wakati ukienda unanyenyekea chini ya mafuta ya watu wengine, ndo gisi Mungu anaenda na kupandisha na wewe.
Ndio. Anakuinua na mambo yanakaa sawa kabisa.
Ndio. Ndio. Ya.
Asante sana.
Ndio.
Uliokoka lini?
Niliokoka, nilibatiziwa hapa hapa Rumonge.
Hapa hapa Rumonge.
Ndio.
Ina maana wewe ni mzaliwa wa Rumonge?
Mimi najaliwa hapa hapa Rumonge.
Hapa hapa Rumonge.
Ndio.
Alafu unaishi Bujumbura lakini.
Ndio.
Okay, Kinama huko.
Ndio.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Niliokoka mu 2000, hapana, niliokoka mu 2019 niseme hivyo.
2019.
Ndio.
Okay.
Ya. Ya.
Ndipo ulipoanza safari ya wokovu 2019.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Ya.
Kuna watu wengi mtumishi wa Mungu unakuta wajaokoka na wako wanatufuatilia na wanatamani kuokoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukawaambia neno gani?
Kwa hiyo naweza nikasema hivi, dunia sio kitu cha kujivunia, kwa sababu dunia unaiona ni nzuri, lakini hii furaha unayoona dunia ni ya muda mchache sana.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wakati mtu amemfuata Kristo, kuna maisha ndani ya Yesu.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Oh, ina maana waachane na dunia, waachane na mambo ya ulimwengu, wafuate Yesu.
Ndio. Ndio.
Maana kuna maisha ndani ya Yesu.
Ndani ya Yesu. Ya.
Asante sana. Hivi unaweza ukatoa faida mbili tatu, mtu akimfuata Yesu anapata nini?
Ya. Naweza nikasema nitatoa mfano kwangu mimi.
Ndio.
Mimi nimeokoka, natoka kwenye dini ya Wamizilima. Ya.
Kwenye dini ya Waislamu.
Ndio.
Ndio.
Ndo nilikuwa hapo. Lakini wakati nimesikia wanatangaza habari za Yesu, nikasema huyu Yesu hasa nimfuate.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza, watakayemfuata Yesu watapata uzima wa milele.
Ndio. Wa milele
Yesu ndo njia ya kweli na uzima.
na uzima kabisa.
Wakati nimesikia hivyo, na mimi nikasema hacha na mimi nimfuate.
Kabisa.
Wakati nimemfuata, Amebadilisha maisha yangu.
Kabisa.
Nilikuwa sipati manguo ya kuvaa, nilikuwa sipati chakula, nilikuwa sipati pesa, lakini wakati nimemfuata Yesu, nikaanza kuamini neno lake na nikaanza kuamini yale aliyotuahidi.
Kabisa. Oh. Haleluya. Amina sana.
Nikaanza kupata zile baraka kwake. Akanambia nimtumikie na atanikulisha na atanivalisha pia, atanipa maisha mazuri.
Kabisa. Na uzima wa milele atakupa.
Ndiyo.
Kuna faida nyingi kumbe za kumfuata Yesu.
Hako faida kubwa sana.
Inabidi watu wamfuate Yesu.
Wamfuate Yesu Kristo.
Wakimfuata kuna faida, kuna baraka, kila kitu kipo.
Kila kitu kiko ndani ya Yesu Kristo.
Asante. Ulipotoka ndani ya Uislamu, ndugu yetu mtumishi, vipi ulikutana na changamoto zipi ndani ya familia yako?
Ndiyo. Ya, kwa maisha yangu ni maisha ya tabu sana, lakini wakati nilipokutana na Yesu, Yesu akanipa furaha. Kwa hiyo nikisema wazazi wangu hawaokoki.
Hawajaokoka.
Hawajaokoka. Kwa kifupi mtu anasema ushuhuda mtu utakayesaidia mwingine.
Kabisa.
Baba yangu na mama niseme ni waganga wa kienyeji.
Wote waganga wa kienyeji.
Ndio. Katika familia hiyo nimekuwa kwa mateso sana. Ndio.
Yesu alikutoa mbali.
Yesu anitoa mbali sana.
Oh.
Ya.
Lakini ukaamua kumfuata Yesu.
Nikaamua nimfuate Yesu. Haijalishi kama kuna watu wenye walinikataa, wakanitenga, lakini Yesu alinikaribisha.
Ndio. Kabisa.
Yesu akanipa upendo. Kuna wakati Yesu alirudishaga wale watu wenye walikuwa wamenikataa. Watu wakaanza kunipa heshima, wakaanza kunisalimia vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Ya,
Maana wanaokudharau watakusalimia kwa heshima.
kwa heshima.
Kabisa.
Ndio.
Wazazi wako unawaambiaga nini kuhusu wokovu?
Kwa sasa hivi naweza nikashukuru Mungu. Ndani ya familia walikuwa wananiitwa majina mabaya kipindi nilikuwa sijaokoka.
Kabisa. Sawa.
Lakini hivyo wananiitwa mchungaji.
Kabisa.
Nikienda nyumbani hawawezi kufanya sherehe bila mimi kunialika. Mchungaji ndo atasimamia kuhusu maombi, na nikienda kwetu wananipokea kama mtu wa heshima.
Kabisa. Sawa sawa.
Manake Yesu alinipatia heshima. Ndio.
Yesu alikupa heshima na alikufungulia milango mingi ya baraka.
Ya. Ndio.
Asante. Tuende kwenye pointi ya pili, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kuna pointi wewe uwaga unakuwa mwana maombi sana.
Ndio.
Huku kwenye maombi ulianza maombi lini?
Mimi wakati nimeokoka nimekutana na mchungaji. Unajua hii dunia kuna wachungaji wengi sana, lakini wachungaji wenye wako na wito kama wito uliokuwa na Yesu Kristo ni wachache sana.
Kabisa. Kwa maana ule wito ulikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Ya, ni wachache sana.
Au wachungaji ni wachache. Aha, tuambie
Kuna wachungaji wengine hawajui kulea kitu kiko ndani ya mtu.
ya mtu.
Lakini wakati nimekutana na huyu mchungaji, akanikaribisha kwake kama mtoto, akanifundisha kuhusu huduma, akanilea.
Kabisa. Kabisa. Akakulea.
Wakati amenilea, kuna huduma zilikuwa ziko kwake anatumikisha, huduma aliyopewa na Mungu.
Kabisa. Aha.
Ni kweli mimi nimepewa huduma ya kuhubiri injili ya Bwana, lakini kuna vingine vipawa na karama nimeongezewa hapo.
Kabisa. Ndio.
Nilikuta kwake ana huduma ya maombi.
Maombi.
Ile huduma ya maombi nikaipenda. Ili Mungu akubariki, nikupenda kile kitu kilichokuwa ndani mwako chenye Mungu alikupatia kama zawadi.
Kabisa.
Ukikipenda kitakupenda.
Pende kile kipawa.
Ndiyo, kwa kweli ni kweli nahubiri, lakini ndani ya kuomba naombea watu tofauti, watu wanaoumwa, wanaokuwa na mahitaji mbalimbali, na waombea sana, wanaona mabadiliko ndani ya maombi.
Kabisa. Kabisa.
Ndo sasa ile vazi ya maombi niliichukua nikaivaa.
Kabisa.
Manake mimi ni mtu wa maombi. Kuna mtu anaweza kusikia maombi. Maombi ni nini? Muombaji ni nini? Muombaji ni mwanasiri wa Mungu.
Kabisa.
Manake kuna maneno yenye Mungu anakuambia ili uende ukaambie watu, ukawasaidie kuhusu maombi, ili wabadilike, wapone, wabarikiwe, kwa sababu kuna watu wengi wanakuta wanafungwa sana na nguvu za giza, vinashindikana kutoka hapa kufika hatua nyingine.
Okay.
Ndio hivyo mtangaji.
Wapo kwenye vifungo.
Ya,
Sasa muombaji lazima awe hivyo.
anazima hawe hivyo.
Na maombi ni nini, mtumishi wa Mungu?
Maombi ni silaha. Manake maombi ni silaha ya kupambana.
Kabisa.
Ya,
Maombi ni silaha.
Na ukiwa nayo lazima ushinde.
Ndiyo, lazima ushinde,
Nguvu za shetani zote lazima uzikanyage, zinashindwa kabisa.
zote zinashindwa kabisa. Ya, ndiyo, ndiyo,
Ah, okay. Sasa na watu wako wanapokea kuhusu maombi, na maombi wako wanaelewa.
ndiyo,
Sasa mtumishi wa Mungu, kuna maombi, kuna waombaji wengine ili amwombee mtu lazima atangulize kwanza pesa mbele, nipe hela nikuombee.
ndiyo.
Kwako wewe hiyo ipoje?
I say, naweza nikashauri hao watu kuambia mtu akupe pesa ndo umuombee, naweza nikasema ni dhambi mbele ya Mungu. Hawezi kuinuka kwa sababu mimi nikiombea mtu natarajia yeye Mungu amguse ndo anipe shukurani.
Asante sana.
Ndiyo, lakini watu wenye wanafanya mambo kama hao hawawezi kubadilika au kufanikiwa.
Kabisa.
Mungu hawezi kuwabariki. Maana yake Mungu kuna zingine baraka au kuna ingine niseme kwa lugha za kinabii.
Okay.
Mtu akiitwa muombaji inabidi awe nabii, afunuliwe mambo ya watu.
Kabisa. Kabisa.
Kuna mambo ya unabii Mungu hawezi akamfunulia kwa sababu yeye ni tapeli. Huyo ni tapeli, sio nini, sio muombaji, sio mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Manake yeye ni tapeli, anatapeli watu. Yeah, ndio.
Asante sana. Tumekupata, tumekuelewa, na kila mmoja yuko anapokea vya kwake hapa.
Thank you. Yeah.
Na nikuulize tena kitu kingine.
Ndio.
Kuna waombaji wengine ama unaweza kukutana na mtu akasema mimi siwezi kaenda kule kwenye maombi, maana kule kwenye maombi kuna tabia mbovu, kuna tabia za maajabu maajabu.
Yeah.
Kule watu unakuta mtu anasema nimeoneshwa, nimeona mambo yako, na wakati hajayaona.
Ndio, ndio. Ndio.
Mtu anasema bwana Mungu ameniambia hivi, na wakati Mungu hajamwambia hivyo. Unakuta kuna wengine wa baba maombi huko ama wana maombi, unakuta anakwambia wewe ili ufanikiwe lazima nilale na wewe.
Ndio. Yeah.
Unakuta mtu unazini na mke wa mtu, unazini na mtoto wa mtu huko. Hawa nao unawashauri vipi?
I say, hao naweza nikawashauri katika kutumikia Mungu au habari za kuomba. Kuna dhambi niseme zinawafuata. Wakati ukiwa mtumishi wa Mungu unakuwa na kibali, kila mtu atakupenda. Lakini kwa sababu ule mtu atakuwa na tamaa ndani mwake,
Kabisa.
hawezi kushinda ile dhambi, manake kuishinda
Na maana tamaa ndio inamuongoza
ndio inamuongoza vile. Ndio maana nimesema kuvumilia. Wakati uko ndani ya huo utumishi, niseme kwa lugha hiyo yenye ili watu wapate kunielewa, unapaswa kukataa mambo kama hayo, tuseme wanawake, kwa sababu wanawake watakuwa wengi sana kukufuata, na wanawake ndio watasababisha uanguke wewe.
kabisa. Kabisa. Kabisa.
Wanasema karama sio wokovu. Unaweza kuwa na karama inafanya miujiza na ishara sana, unatendea watu mambo mazuri, na maanake ukiwaombea wanafanikiwa, lakini ili Mungu ajiheshimishe ile huduma iko ndani mwako isidharauliwe, unaweza ukaendelea kuona baraka na mafanikio, lakini ufalme wa mbingu hauwezi ukaupata.
Okay.
Manake utakuwa kilalo cha watu wengine, utasaidia wengine kuvuka, lakini wewe hutavuka kufika kule.
Yaani wewe ni daraja, wengine unawasaidia wanavuka kupitia wewe, lakini wewe kule ngambo ufiki.
Kule ngambo haufiki,
Yaani wewe unafeli, unabaki tu hapo.
unabaki pale pale.
Asante sana.
Ndiyo,
Na ni ushauri tu mzuri. Sasa mtumishi wa Mungu, unaweza kumwombea yoyote yule anayekufuata akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nahitaji uniombee.
ndiyo,
Unaweza kumwombea
ndiyo. Yesu alisema tusaidie watu, tuwaombee. Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anaombea watu bila malipo. Hiyo huduma, wakati mchungaji alinishauri kitu kimoja, akasema ulipewa bure, udapana kwa bure.
kwa bure.
Kila yoyote atakuwa amesumbuka, akifika kwangu namfikisha mbele za Mungu, halafu Mungu anamsaidia. Yoyote anazisikia yuko na tatizo, huyo namsaidia, kwa sababu sio mimi, manake mimi ni muombaji, mtendaji ni yeye ule Mungu aliyokuwa juu ya mbingu zote.
Amina, asante sana.
Yeah, amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, kwa kumalizia, unashauri nini watu kuhusu maombi?
Ndio. Ndio.
Naweza nikashauri maombi. Watu wapende sana maombi.
Maombi.
Kuna watu wengi wanakufa bila taarifa, au wengine wanakutana na maajali, wengine wanakutana na matatizo mbalimbali kwa sababu hawajui kitu kinaitwa maombi.
Hizo mbalimbali.
Maombi ni siri ya mwanadamu. Mtu akifuata maombi hawezi kukutana na shida yoyote, maanake kila tatizo itatokea, inabidi yeye Mungu wa mbinguni atashuka kama nabii juu ya ule mwanadamu, inabidi atamuepusha na ile ajali.
Ndio.
Watu wapende sana maombi.
Amen.
Maombi ni maisha, maombi ni uzima.
Amen. Amen.
Manake ukifuata maombi na ukiyapenda, hakuna mchawi au kifo kitakaribia kwenye maisha yako bila yeye Mungu kupenda.
Amen. Amen.
Yeah.
Lazima kitu hakiko ndani ya mapenzi ya Mungu hakiwezi kukugusa sababu ya maombi, maana maombi ni moto, moto kabisa.
Ndiyo. Yeah. Ni moto. Ndiyo, fire fire.
Asante sana, ni fire fire.
Amen. Yeah.
Asante. Sasa mtumishi wa Mungu, naomba kwa sekunde kama chache hivi, kuna watu wako wanatufuatilia na ukuta wana mahitaji tofauti mbalimbali, uweze kuwaombea.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Karibu sana.
Ndiyo. Nashukuru sana. Yoyote atakuwa anahitaji, kama tukipana namba sio tatizo.
Unaweza ukatoa maisha.
Yoyote atakuwa na tatizo, magonjwa ameshindikana hospitali zote. Mungu hashindwi na magonjwa yoyote. Tunaamini Mungu aliyotupatia kazi na kumtumikia. Huyu Mungu anaponya. Huyu Mungu anasaidia waliokuwa na matatizo. Tatizo yako inaweza ilisha kuwa muda mrefu sana. Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna mgonjwa aliyewahi kuugua miaka 38. Huyo mgonjwa alikuwa alishakata tamaa. Watu wengi walikuwa wanapata msaada, lakini yeye alikuwa anakosa. Siku moja Yesu akaona kilio chake, akamfuata mahali penye amelala. Akamwambia, chukua mlago wako na ukaondoke. Lakini akamwambia hivi, wende usirudie tena kufanya dhambi.
Amen.
Naweza nikasema wewe unaotusikiliza uko na magonjwa, upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wende umepona, lakini usirudie kutenda dhambi tena. Yoyote atahitaji kututafuta, atutafute kwa hii namba 69 84 26 17. Akitutafuta kwa hiyo namba atatupata, tutamuombea na ataona mkono wa Mungu. Mubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Tulikuwa na wewe na siku nyingine tukikuhitaji utuitike Bwana, uje ili uzidi kuelewesha watu na waenda mbinguni wazidi kuwa wengi zaidi kuliko waenda jehanamu.
Ndiyo. Yeah.
Asante. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Eliudi, tulikuwa pamoja ndani ya kipindi chetu pendwa Gospel Time. Shalom, shalom.